Katika ulimwengu wa roho,
In the realms of the spirit,
nisipokusaidia nitakuwa sikutendei haki.
if I don't help you,
Ninamwona mwanamke mtu mzima
I am seeing an elderly woman
ambaye alipigana na mama yako
that fought your mother, your biological mother.
mzazi,
Ndiyo baba.
Ni kama vile mwanamke huyu alikuwa wanaingiliana na mama.
Ndiyo, ndiyo baba.
Kwenye issue ya familia, yani kwamba mama mwingine.
It's a stepmother.
Sawa?
Ndiyo.
Sijui kwa nini huyu mwanamke akamfunga mama yako.
This woman bound your mother.
Na akawafunga watoto wa mama yako.
And bound the children of your mother.
Alafu nikaona roho kama ya kuchanganyikiwa inakuja kwa mama yako.
And I saw like a mad spirit coming to your mother.
Roho wa Mungu akaniambia,
The Spirit of God told me,
kuna mwanamke ambaye alikuwa na wivu,
there is a woman who was jealous,
ndiye aliyefanya haya yote, Nimerudi nyuma katika ulimwengu wa roho, nasikia jina la Hilda.
who did all this. I went back in the realms of the spirit, I hear a name Hilda.
Hilda
Hilda
alimfunga mama yako,
bound your mother.
Sawa.
Na ni katika maisha ya mama yako tu ya kupita pita hapa na pale.
It's in the life of your mother.
Uchawi huo sasa ulifanyika Morogoro.
That witchcraft was done in Morogoro.
Wewe ni mhanga wa uchawi ambao mama yako alifanyiwa.
You are a victim of the witchcraft that your mother was done.
Ndio maana vitu havifiki mwisho.
That is why things, even education,
Naongelea elimu, au kufika mwisho.
Ni kweli baba.
Sasa hivi hata ukasema yani chochote kitachokuja kwako wewe huwezi, akitofika mwisho.
Whatever that comes to you,
Ukijaribu hata kupata kazi hautokaa miezi 6 utakuwa hauna hiyo kazi. Hamna kitu ambacho kinafika mwisho, kwa sababu kuna mwanamke mmoja alilaani mama yako na tumbo lake.
because there is a certain woman,
Mama yako kuna roho ilimuingia ikawa inacheza na akili zake.
Your mother, There is a spirit that entered her.
Baba, Anadondoka tu njiani, anasema Anadondoka tu njiani, anasikia kuchanganyikiwa.
Mama yako huwa anafanya nini? Anadondoka njiani, anasikia kuchanganyikiwa.
Ndio baba, anakuwa kama vile anazimia, anasikia kuchanganyikiwa.
Mama yako ana ugonjwa wa kudondoka dondoka.
Yeye inamtokeaga tu kama attack ghafla.
Hem, tufafanulie hapo.
Yaani kuna muda mwingine huwa alinipigia simu akasema leo nimedondoka nilipokwenda sokoni nasikia kuchanganyikiwa, yani
mimi nimesemaje?
Roho ya kuchanganyikiwa.
So ninavyoongea unanielewa?
Ndio baba, hata mimi pia hiyo hali imenipata pia baba.
Ulijisikiaje?
Nilipata shida kwenye ubongo, nadondoka tu, nachanganyikiwa, napoteza kumbukumbu, sielewi. Yani nachanganyikiwa kabisa, yani sijielewi kabisa.
Mwanamke huyu Hilda alifanya uchawi Morogoro, lakini yeye ni mtu wa Moshi.
This woman Hilda did the witchcraft in Morogoro, but she's from Moshi.
So kwenye huko kwenye kuchanganyikiwa sasa.
Ndio baba.
Ndio maana nikasema nisipokusaidia nitakuwa sikutendei.
If I won't help you, it wasn't before.
Mmelogwa, mama yako amelogwa na watoto wote ambao wamezaliwa na mama yako amelogwa.
Ndio baba, saidie.
Yes. Kanisa, nyosha mkono.
Church, stretch forth your hands.
Naweza kawa nimeongea simple simple, lakini tunaokoa kitu kikubwa sana.
I might have spoken very simply, but we are saving something very great.
Prophet of God, lay hands. Aya, come on now. Pray. Father, we pray.
Baba, tunaomba.
Hilda apigwe katika jina la Yesu.
Hilda apigwe in the name of Jesus.
Malaika wa Bwana akampige katika jina la Yesu.
Angel of the Lord, let him strike her in the name of Jesus.
Uchawi huo urudi ulipotoka katika jina la Yesu.
That witchcraft, let it go back to where it came from in the name of Jesus.
Pawe na ushirikiano kati ya mimi na wewe, na pawe na ushirikiano kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Binti yangu sikia.
My daughter, hear me.
Umenisikia?
Hear me.
Ndio baba.
Unaweza ukampigia mama simu?
Can you call your mother?
Ndio baba.
Mama yako mzazi unaweza ukampigia simu?
Your biological mother, can you call
Ndio baba.
Haya, toka nje kamwambie maneno niliyosema, afu mwambie prophet amesema uko huru kuanzia leo.
her?
Amen baba. Asante.
Kimbia nje. Simama, pink. Simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuja na nani?
Who have you come with?
Mwenyewe.
Umekuja mwenyewe.
You've come alone.
Mbona una mafuta mazuri hivi ya kumtumikia Bwana?
Why
Kwa nini haumtumikii Mungu?
are you not serving God?
Katika ulimwengu wa roho nimemuona huyu binti ana vitu viwili. Namba moja, una wito wa kuimba,
Number one, you have the calling to sing, to worship.
kumwabudu Mungu. Unaona kama wale wanavyofanya pale?
Yes.
Alafu namba mbili, ninaona wito wa maombi.
And number two, I am seeing the calling of intercession.
Lakini unitii moyo
Yes.
au nifurahishi au nisapoti
Yes.
au nikubali.
Nakubali.
Utafanikiwa sana Iringa.
Do you know Iringa?
Unapojua Iringa?
Napajua nilipozaliwa.
Eh? Hallelujah.
Hallelujah.
Umezaliwa Iringa?
You were born in Iringa.
Yes, nimezaliwa Iringa.
Njoo nishike miguu yangu, come.
Come touch my feet.
Touch my shoes.
Shika mguu yangu.
I declare katika jina la Yesu.
Ninatamka in the name of Jesus.
Simama.
Stand up.
Kuna ualimu ndani yako.
There is the teaching in you.
Ualimu, kuwa mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Teaching, to become a teacher.
Mungu anatengeneza, utamtumikia Mungu, lakini ninaona ualimu ndani yako.
You'll serve God, but
Roho wa Mungu amesema rudi Iringa akufanikishe katika jina la Yesu.
Spirit of God says go back to Iringa and it will prosper you.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
I prophesy.
Ninatabiri.
Small, small, si ndio?
Yes.
Every altar,
Kila madhabahu,
any altar,
madhabahu yoyote,
kwa nguvu ya madhabahu hii
by the power of this altar,
ikaanguke katika jina la Yesu.
let it fall in the name of Jesus.
Narudia tena hilo ombi kwa dakika ya mwisho. Mungu amening'ang'ania. Unaona hii, hataki nimalize ibada.
God doesn't want me to finish.
Naomba tushughulike na madhabahu dakika moja tu. Sema kila madhabahu inayomtesa mama yangu na mimi,
Say every altar that is tormenting my mother and I,
inamtesa baba yangu na mimi,
that is tormenting my father and I,
madhabahu za familia
familiar altars
zinazotesa ndugu zangu.
that is troubling my relatives.
Angels of God Ministries, 1 minute of prayer.
Angels of God Ministries, dakika moja maombi.
I want viewers to connect with their seeds.
Viewers all over the world, wherever you are, right now connect yourself with a prophetic seed. On your screen there are means on how you can do your giving. For those that are inside the borders of Tanzania, make sure you send your seed via our M-Pesa wallet, which is +255 758 012068.